Tunahitaji teknolojia mpya itakayonusuru mazingira, teknolojia ya kutengeneza mabani, lakini teknolojia ya kuchoma tumbaku. Tunahitaji teknolojia ya kutengeneza mabani, lakini tunahitaji teknolojia ya kuchoma tumbaku. Hayo ni maswali ambayo wasomi mnatakiwa mtujibu, mtusaidie. Vyuo vikuu, wataalamu wetu, wasomi, Chuo Kikuu cha Sokoine, Chuo cha Ardhi na vyuo vingine vyote, mnahitaji kuingia msituni kuhakikisha kwamba mnatupatia majibu ya haraka ili kwamba sekta hii iweze kuendelea kwa kadri ambavyo tunatarajia. Lakini sambamba na hili, kutokana na ukuaji wa haraka wa sekta hii ambao imekuwa ikishawishi wakulima wengi kuingia katika hiyo industry, tunahitaji kuona wadau wengi wanaingia katika sekta hii na kuifanyia kazi, si tu kwa ajili ya kuchuma uchumi au kunufaika na sekta hiyo, lakini kuingiza mtaji kwa ajili ya kunusuru mazingira. Ni rai yangu na maoni yangu kwamba taasisi za kifedha hazina budi kuingia na miguu yake miwili kwenye sekta hii. Unajua, hauwezi ukasema unamkopesha mtu mbolea halafu analima, mwisho wa siku hana mahala pa kuipeleka kwa ajili ya kuiprocess. Unamkopesha mbolea lakini huwezi kumpa fedha kwa ajili ya teknolojia kuchoma tumbaku au kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuichoma tumbaku. Mimi kwa jinsi ninavyofahamu, uchomaji wa tumbaku ndo bottleneck factor ya zao la tumbaku. Kama tunahitaji kukuza industry hii, ni maoni yangu na ushauri wangu, taasisi za kifedha ziwekeze katika maeneo haya. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumemsaidia sana mkulima na kumnufaisha, kwa sababu atavuna kingi na atavuna chenye ubora, quality and quantity. Atapeleka sokoni kingi na atapeleka sokoni chenye ubora. Lakini upande wa pili, tutakuwa tumewasaidia wakulima hawa kuweza kutunza mazingira, kwa sababu tutakuwa tuna teknolojia ambayo inatunza mazingira. Nitoe rai kwa taasisi za elimu, kwa wasomi pamoja na mamlaka zinazosimamia zao la tumbaku na ushirika kwa ujumla, waweze kuyasimamia haya mambo makubwa mawili, kuhakikisha tunakuwa na teknolojia inayotupa tumbaku bora na kuhakikisha tuna teknolojia ambayo inatupa tumbaku ambayo imezingatia masuala ya mazingira. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa na kesho iliyo bora. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa na kesho iliyo bora. Ni rai yangu, kama yako mambo yanayohitaji mabadiliko ya kisera na sheria, kama yako mambo yanayohitaji miongozo, kama yako mambo yanayohitaji enforcement, Wizara ya Kilimo pamoja na wadau mbalimbali wa sekta binafsi Mambo hayo yafanyiwe kazi ili tuweze kutoka kwenye hicho kifungo tulichonacho. Kama tukiendelea namna hii, hatutakuwa na muda mrefu. Hatuna muda mrefu, zao la tumbaku litakuwa historia tena, kwa sababu mazingira hayataendelea kutuvumilia kuendelea kulima tumbaku. Si kama naeleweka vizuri? Kwa sababu mazingira hayataendelea kutuvumilia kuendelea kuilima tumbaku. Lakini tunalimaje tumbaku? Lazima tuhakikishe kwamba mazingira ni salama. Hapo ndipo akili inapohitajika. Hapo ndipo akili tunapoihitaji kuhakikisha kwamba tumbaku tunailima, lakini na mazingira yanabaki salama. Nini tufanye? Naliacha swali hilo kwa wataalamu wetu ambao kila siku mnapekua vitabu, mnasoma, na bahati nzuri sana sasa hivi tuna chuo kikuu cha ushirika ambacho mmejikita katika mazingira hayo ya ushirika. Fanyieni kazi masuala muhimu na changamoto hizo ambazo sekta ndogo ya tumbaku inakabiliana nayo. Ili tuwe na uendelevu wa sekta hii, lazima tuifanyie kazi kwa haraka inavyowezekana. Haituhitaji muda mrefu kupata ufumbuzi wa changamoto hii. Vinginevyo tunakwenda kuharibikiwa na mazingira na tutaanza kujilaumu na hatutapata mtu wa kutufariji, kwa sababu sisi wenyewe ndio tutakuwa tumeharibu mazingira yetu sisi.